Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Leo tuko sokoni. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Leo tuko hapa sokoni kwa ajili ya kusemezana na watu wa imani mbalimbali. Tunaweza taka pia kujua jina lako kwanza. Unaitwa nani?
Sasa ni majina ama ni tusikie hiyo neno?
Kujuana sio vibaya.
Lakini unajua kujuana, tuwezi tukakubaliana ati tunajuana. Sasa soma nini nisikie, lakini kujuana sio sana.
Asante sana. Sasa mimi ni Muislamu, naitwa Ramadhan. Na wewe ni mtu wa dini gani labda?
Mimi ni mtu naitwa gospel.
Mkristo. Asante. Wakristo ni watu wazuri na wengi hapa ni Wakristo, na ukiangalia pia wanafundisha mambo mengi mazuri. Lakini pamoja na hivyo, kuna chochote unajua kuhusu Uislamu?
Mimi sijui.
Hujawahi kusikia dini inaitwa Uislamu?
Lakini nasikia, lakini sijui. Nasikianga lakini sijui wanaomba aje, wanatumika kivipi sijui.
Asante sana. Sasa mama anatakiwa afundishwe nini maana ya Uislamu. Waislamu wanaomba vipi? Wanaabudu nani? So Waislamu wanafuata dini inaitwa Uislamu. Uislamu maana yake ni unyenyekevu, kwenyihia. Na katika huo unyenyekevu ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu peke yake, sio kwa binadamu. Unaheshimu mama na baba, unaheshimu jirani yako, unaheshimu kila mtu. Lakini ibada uelekeze kwa Mwenyezi Mungu tu. Ndukanaho yo gitika Ngai mwene hinya wothe. Hivyo ndivyo Uislamu unafundisha. Sasa Uislamu unafundisha kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu. Na Uislamu unafundisha kuamini vitabu Mwenyezi Mungu ambavyo ameteremsha kwa mitume yake, kama Taurati ya Musa, kama Zaburi ya Daudi, kama vile Injili ya Yesu na vile vile Qur'ani ya Mtume Muhammad. Yani wamepewa sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yao. Sasa hivyo vitabu ndivyo Waislamu wanaamini. Hebu tusikilize katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasemaje katika 3:3 Qur'ani.
Baada ya udhu billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema amekuteremshieni kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
Ngoja. Ati Ngai ni mwene hinya wothe nĩamũikũrũkĩirie ibuku rĩrĩ na njĩra ya ma, ibuku rĩrĩa rĩhingagia maũndũ marĩa marĩ mbere yarĩo. Ehe.
na aliteremsha Taurati na Injili.
Na atĩ nĩaguũranĩirie Taurati kũrĩ Musa na Injili. Unasikia Qur'ani natambua Injili.
Nasikia.
Kuri Jesu
Injili
Kwani mnajua Kikuyu?
kaĩtũkĩrĩ au.
Na kama mnajua Kikuyu mnani muragithonithia niki na Ithweri?
Oh.
Mnatusumbua kwa Kiswahili kwa nini? Kama mko wa Kikuyu muongee ile lugha mtu anasikianga, lakini ya Kiswahili inaleta noma.
Haya, ni sawa sawa.
inaleta noma. Haina shida. Tunaongea lugha zote, tunaongea tu hivyo hivyo.
Tũgũthiĩ na mbere o ũguo. Ama ukisikia Kiswahili wewe unajibu na Kikikuyu, na pia sisi tunakuongelesha yote. Sawa.
Sasa njia kuongea Kikuyu.
Kwa hivyo
Haya, akisoma kwa Kiswahili mimi natafsiri kwa Kikuyu.
Haya, hiyo nimetoa sasa.
Haya. Haya.
Mungu wako hapa.
Asante sana.
hapa huwezi shikwa ni corona.
Hakuna corona. Haya.
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Ati Ngai mwene hinya wothe nĩagũikũrũkĩirie araria na mũrekio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thayũ wa Ngai nĩ kuga atĩ
Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema nini?
Ni kusema thayũ wa Ngai na irathimo ciake ikorwo irĩ igũrũ wake.
Okay.
Nĩ kũmũhoera.
Na nimesikia hapo.
Asante sana. Atĩ nĩ arekeire, nĩ aguũrĩirio ibuku rĩrĩ rĩtagwo Korani na njĩra ya ma, na ibuku rĩrĩ rĩ nĩ rĩrĩa rĩhingagia maũndũ marĩa marĩ kuo tene, nĩ tondũ Ngai nĩ aguũranĩirie Taurati kana watho wa Musa, na Ngai akĩguũranĩria Injili akĩhe mũrũ wa Maria wĩtagwo Jesu. Na igua Korani ũrĩa ĩrauga. Koguo rĩ,
Hata hiyo ni ĩrĩkũ? Hiyo ni gani? Ni Daudi ama ni Zaburi?
hii ni Korani, hii ni Qurani, lakini ni Korani no Ngai araria ũhoro wa nginya Taurati, akaria ũhoro wa Thaburi, akaria ũhoro wa Injili, nĩ tondũ Korani rĩ nĩ ĩrarutana ũhoro wa Jesu nginya gũciarwo kwa Jesu, ũrĩa aciarirwo nĩ mũirĩtu gathirange wetagwo Mariamu.
Ĩno ĩtagwo Korani.
Na ũngĩthoma Korani ĩno rĩ, thĩinĩ wa mũrango wa 19 rĩ, wĩtagwo Mariamu. Tatiga tuigue. Hebu tusomee katika Qurani sura ya 19, anza aya ya kwanza usikie. Aya ya pili, soma aya ya pili.
Ibuku rĩo rĩenyewe rĩretwo rĩa Mariam. Ati huu ni ukumbusho wa rehema ya Mola wake kumrehemu muja wake Zakaria.
Ati Ngai mwene hinya arauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũririkanio wa tha cia Ngai iria aiguĩrĩire ndungata yake ĩtagwo Zakaria.
Sasa itaenda mpaka wapi?
Hakuna mahali tunaenda, niko
Kwa radio ama kwa TV?
Hii ni yetu, lakini tunaweka kwa YouTube. Tunaweka kwa YouTube, hata yeye mwenyewe baadaye unaweza kusoma, unaweza kusikiliza ukafaidika zaidi.
YouTube, unaita YouTube.
Na inakuanga kwa nini kwa TV?
Inaitwa Straight Path.
Hata kwa TV kama
Sasa tumeongea na wewe itaenda kwa TV.
Inaitwa Straight Path TV.
Okay.
Ona andu kio nĩ thiaga kwa Inooro, ithe ndwaigua ũkĩrwo.
Hata huyu si anaendaga Inooro kufundisha Uislamu.
Sawa.
Sasa mi naomba uniulize swali kuhusiana na Uislamu. Najua lazima umesikia kitu. No nginya ũngĩkorwo wanaigua kaũndũ kegiĩ Ũithĩramu na
Ndanarigwo atiriri. Saa ingine ikifika masaa ingine mnatandika sijui ama nikangonia mnainama. Sasa nikajiuliza hiyo kuinama yenu inamaanisha?
Namna hiyo sasa.
Sasa maswali ni kama hayo. Sasa ukisoma, hebu tumsomee katika Qur'ani, hebu msomee katika Qur'ani sura ya 22 aya 77, alafu tunarudi hapa maneno ya Yesu, tusikie Yesu naye anasemaje.
Sasa ndio umekuja vizuri.
22:77 Qur'ani.
Baada ya billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini,
Atiriri inyuĩ mwĩtĩkĩtie,
salini,
hoyai,
rukuuni
inamagĩrĩrai Ngai wanyu,
na sujuduni
ona turumithagiai mothiũ manyu thĩ,
na mumwabudu Mola wenu na fanyeni mema,
na mũtungatagĩre Ngai wanyu kana mũkathathaiyaga Ngai wanyu mũmbi wanyu, na mwĩkage maũndũ marĩa mega.
ili mpate kufaulu.
Nigetha mũgacĩre.
Maundu manyu mathiĩ wega.
Sasa nigetha rĩrĩ maũndũ manyu mathiĩ wega. Nĩwona taga kuonia gakwa ũguo? Kiaguonia. Kaa kando kidogo. Sasa Waislamu unaona hapa vile Qur'an imesema kwamba turukuu, tuinamagĩrĩra ũguo, hiyo ndio kurukuu.
Turuku
Alafu kisha ikasema na sujuduni. Kusujudu ni hivi, kuiga ũthiũ waku thĩ, unaona ũguo? Ukahoya. Na Bibilia ya Gĩkũyũ rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo. Mathayo 26 mũhari wa 39 ya Gĩkũyũ ĩho. Ĩrauga nake Jesu agĩthiathia mbere hanini, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akĩhoya. Ũraigua ũhoro ũcio?
No kuona onaga no ndamenyaga ũrĩa gwĩkagwo.
Aha.
Lakini ni masaa inafika mnaomba ama ni masaa yenu ama ni roho anakuingia kwa roho yako
Ni roho inakuja.
Ni
una
Asante.
Mwenyezi Mungu ndiye ameweka nyakati hizo. Mwenyezi Mungu ameweka nyakati hizo kwa sababu anasema ndani ya Qur'ani, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ati mahoya nĩ igongona rĩkĩrĩirwo mahinda marĩo. Kwa hivyo asubuhi Muislamu lazima vile Mwenyezi Mungu ameamrisha, ndege wa angani wanapoamka chuchuchuchu, na wewe pia uamke umshukuru nani?
Mungu.
Ikifika saa 7 mchana Unaenda msikitini, kama huwezi fika msikitini, hapa hapa kwenye gunia yako kama hii, ikifika saa 7 ama adhuhuri, tunasema adhuhuri.
Ikifika saa 7.
Ikifika saa 10 kuna swala nyingine inaitwa alasiri. Ukifika jioni kama saa hii tunaelekea, kuna ingine inaitwa magharibi. Na usiku saa 2 kuna ingine inaitwa ishai. Ngapi?
5. Hiyo ndio mnaendanga hivyo.
Tuturagio ni mahoya.
Na niulize, mnasikango ni ile roho ile inaitwa roho wetagwo roho mutheru ri? Ni muingiragwo nĩ inyuĩ? Ile ya roho mutheru.
Sisi hatushikwi na hiyo mnasema Roho Mtakatifu. Hiyo ati mnaongea kwa lugha zingine, riboboshaka kanta bila keria, riboboshaka, hiyo
Niyo musikia. Kuna kuanga nayo kwa hiyo kitambo.
hapana, hii ni lugha ya Kiarabu.
Na hiyo kitabu hiyo nini kuna kuanga na hiyo.
Na Roho Mtakatifu ametajwa hapa. Lakini sio vile nyinyi mnasema. Hebu kwa mfano tusomee sura ya pili aya 87 Qur'ani. Sura ya pili aya 87. Kwa mama msikilize vizuri. Muthikiririe ndeto ĩno. Na Ngai enda rĩngĩ ĩni.
Na hakika baada ya udhu billahi min shaitani rajim bismillahir rahman. Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafundisha mitume wengine baada yake.
Tukawafuatisha.
Na tukawafuatisha mitume wengine baada yake.
Atĩ na maoma nĩtwaheire Musa, nĩtwaguũrĩirie Musa ibuku. Na tũgĩcoka tũkĩrũmĩrĩria anabii kana arekio angĩ thutha wake.
Na tukampa Isa mwana wa Mariam
Nake Jesu mũrũ wa Maria rĩ, tũkĩmũhe kĩ?
hoja zilizo wasiwasi na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Nake Jesu tũkĩmũguũrĩria morutani ma hinya mũno, na tũkĩmwĩkĩra hinya kwa Roho Mũtheru.
Rĩu roho mutheru. Rĩu magĩkĩra Jesu roho mutheru. Na ni njũri hĩndĩ ĩrĩa Jesu akinyire ngitwo nĩ kũ hĩndĩ roho mutheru ũkĩingĩra ũkĩmũgwĩra hangĩrĩ-inĩ kĩanda-inĩ gĩake nĩguo. Rĩu kũu kwanyu mugaga nĩkĩ kĩu?
Rĩu hau tũtiĩtĩkĩtie ũhoro wa ndutura atĩ nĩ
Ndutura yamũgwĩrĩire haha ĩkoragwo ĩ kĩ?
Roho Mũtheru rĩ, Roho Mũtheru rĩ, nĩguo twĩragwo thĩinĩ wa maandĩko atĩ okire na mũhiano wa ndutura.
Ti roho mutheru.
No thĩinĩ wa Qurani rĩ, Roho Mũtheru rĩ, hebu maliza hapo kwanza.
Na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril malaika.
Jibraili, mũraika Jibiraili ũcio nĩwe thĩinĩ wa Ũithĩramu wĩtagwo Roho Mũtheru, tondũ nĩwe waikũrũkaga kũrehe ndũmĩrĩri kũrĩ arekio a Ngai. Agĩthiĩ kwĩ Mariamu akĩmũhe ndũmĩrĩri ya atĩ nĩakagĩa kaana. Agĩũka kũrĩ Jesu akĩmũhe hinya. Ũcio nĩwe Roho Mũtheru. No maroho maya mangĩ mwĩragwo atĩ roho mũnaingĩrwo nĩ roho ambia kwaria kũrivacaika na maũndũ mau, hiyo sio Roho Mtakatifu.
Inaitwa kulipasaika.
Hiyo imetoka wapi?
Ha?
Inatoka wapi?
Hiyo ni mambo, hiyo inaitwa kipindi.
Goja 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 goja.
Ati kipindi kile cha kutoka kipindi sasa.
Mama, mama.
Sasa wewe ukiondoa hiyo lugha yako, wanjie nini? Guthioma, tunaitaka thiomi. Si unaijua? Kwa hiyo ni ushetani.
Hatutakataka kusema hivyo, tunataka wewe utuambie.
Nataka kujua hiyo inakuwa nini kwenyu. Ya kwenyu mnatumia hiyo.
Na wewe unaposhikwa na hiyo Roho Mtakatifu, unashikwa wewe?
Wewe unaweza tukikaa hapo na nyinyi nitasikwa.
Utashikwa ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa tuelezee wewe.
Mtu anasikianga. Nika rĩu nĩ tora ũkira kũhunjia nĩguo. Lakini mũtwaigua Gĩkũyũ. Rĩu nĩ tora ũkira kũhunjia nĩgetha ũndarangirie ũhoro wa Ngai.
Tueleze. Tueleze.
Naguo ũndũ ũcio wa Roho Mũtheru rĩ, wĩingĩraga thĩinĩ wa mũndũ. Wanyita waingĩra thĩinĩ wa mũndũ rĩ, ũgĩthiĩ kuga ũndũ rĩ, ũgacenjia ũndũ ũrĩa ũkugaga. Na ndũramenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wacenjio atĩa.
Ukauga
Rĩu nĩ kũigua angĩ magĩthioma, angĩ mategũthioma na makĩra ũkuo.
na tũgũikaikara haha ĩ, twambe tweterere waku egũka thaa cigana?
Na rĩu ndamenyekaga, ũngĩkĩmenyeka, Jesu agoka ta mũici, koguo ndangĩmenyeka ũrĩa wakwa angĩũka.
No tũkwendaga rĩrĩ nĩgetha tũikaikare oke tumenye nĩ atĩa.
Mũngĩkĩmenya atĩa?
Ndũĩ nĩ kĩndũ tũtoĩ.
Wacha niulize.
Na tondũ mũtiũĩ rĩ, hau no Jesu ũĩ, ona andũ ona ndingĩmenya.
Unajua kitu kimoja.
Hau tũtigĩre Ngai.
Icio ndeto tigana.
Hizo achana nazo kabisa.
Tondũ andũ aramenya lakini ndiramenya.
Huyu anasema anasubiri Roho Mtakatifu ashuke kwa mama. Mama akishukiwa na Roho Mtakatifu ataongea kwa lugha mpya.
Ambayo sitajua.
Lakini kulingana na Biblia, wakati wanafunzi wa Yesu waliongea kwa roho ama lugha hizo zilikuwa ni lugha ambazo zinaeleweka. Kwa hivyo hata wewe lugha yako ile ukiongea saa hizi kwa uwezo wa huyo roho inatakiwa ni lugha ambayo inaeleweka na watu wengine pia.
Rĩu akwĩra ngwĩre, Roho Mũtheru angĩingĩra rĩ, we ndũngĩmũmenya. No ni no menye, niĩ ndĩragweta.
Nawe wagĩrĩire kwaria na thiomi ngũigua, tondũ andũ arĩa maririe, tondũ marĩ andũ a Judea, Ayahudi, maragia na thiomi o mũndũ aiguaga ũrĩa marauga, no ti ndeto icio cia riva riva saika kĩndũ gĩtaraiguĩka.
Augu tutigire Ngai.
Asante mama. Lakini umejifunza Uislamu lakini.
Tuachie Mungu. Kidogo.
Nashukuru sana kwa
Sasa nyinyi ni ata nguririkanite.
Ũria rĩu na Gĩkũyũ.
Agati reke ndirikane ũrĩa ngwendaga kũria. Rĩu inyuĩ rĩ, gĩ kwanyu rĩ, mũirĩtu akĩenda kũhika rĩ, nĩ inyuĩ mũmwethagĩra?
anauliza katika Uislamu msichana akitaka kuolewa huwa ni sisi tunamtafutia. Ni vizuri, ni vizuri.
Ona nĩ Agĩkũyũ.
Ndaigua Gĩkũyũ kaĩ niĩ itarĩ MCA wa Karĩti.
Aya, sasa wamama wamejazana hapa, wanauliza kwani sisi tunaelewa Kikuyu? Msiogope. Aya, kwa hivyo mama anauliza msichana katika Uislamu akitaka kuolewa tunamtafutia mume?
Ama ni namna gani?
Anaweza kutafutiwa ama yeye mwenyewe. Unajua siku hizi mambo yameendelea. Anaweza kuwa ofisini pale anafanya kazi, akaona kijana mzuri akamfurahisha labda kwa mienendo yake, kwa tabia zake, akampenda. Kwa hivyo anatakiwa aende aambie baba yake kwamba mimi nimeona kijana na mimi ningependa kuolewa na yule kijana. Hakuna kuogopa. Na vile vile kijana ukiona ama mvulana ukimwona msichana ana tabia nzuri, ni mrembo, amekufurahisha, mienendo yake ni sawa, pia unaweza kuenda kwao, ujue kwao ni wapi, naenda peleka salamu kwa wazee kwamba mimi namtaka msichana nimuoe, lakini mambo ya dating kwetu hakuna.
Ukuangi na hiyo date. Ukuangi na hiyo urafiki.
Urafiki alafu baadaye wakishafura tumbo alafu itakuwaje?
Inakuwa mbaya.
Itakuwa ni hatari sana. Na mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Straight Path TV Online Da'wah, leo tunaendelea tukiwa katika kijiji cha Kibingoti. Hii ni barabara kubwa ya kutoka Sagana kuelekea Karatina, na hapa wakazi wa hapa nafikiri niseme tu asilimia 100% sio Waislamu au ni rafiki zetu wa Kristo, na tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha Uislamu na vile vile waweze kutuuliza maswali mbalimbali yanayohusiana na imani yetu inshallah. Wakristo hapa ni watu wakarimu sana, na hivi ndivyo tunavyotaka. Hii ni zawadi kutoka kwa Mkristo kumpa Muislamu mtoto wa Kiislamu ili aweze kufurahi, kwa sababu naye pia amefurahi alipopewa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inshallah, msichana, chukua zawadi yako, shika zawadi yako. Asante sana. Haya, unaitwa nani kwanza?
Tagwo Wamuyu.
Wamoyo. Wewe Mkristiano,
Ĩĩ niĩ ndĩ Mũkristiano.
hujasikia kuhusu Uislamu?
Ai, hapana, isipokuwa ninasikianga ati mnaombanga sijui sijui niseme nini.
Wewe umesikia tunaomba nani?
Ati mnaomba sijui ng'ombe, mfano wa ng'ombe. Sinasikia tu lakini sijui mimi.
Sasa Waislamu hatuombi ng'ombe, hatuabudu ng'ombe, tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye yuko juu ya kila kitu. Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kila kitu. Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye haonekani, na yeye ndiye mwenye kutumba sisi na nyinyi na kila kitu. Huyo ndio tunamwabudu. Na vile vile tunaamini mtume wa mwisho anaitwa Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake. Tunamwamini Yesu, Muhammad.
Ati Muhammad. Muhammad. Muhammad.
Muhammad.
Muhammad. Sawa.
Na vile vile tunamwamini Jesus, Yesu mwana wa Mariamu, tunamwamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Oh. Akinasikia. Najua sasa.
Yaani huwezi kuwa Muislamu kamili, hata sio kamili, huwezi kuwa Muislamu kama huamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Oh, sasa nasikia.
Na tunakukaribisha pia uwe Muislamu.
Lakini mtu si unajua unaweza pea mtu muda ndio achunguze mambo ya Uislamu. Huwezi kuingia Uislamu na ujui, lazima mkuje mueleze watu hivyo. Mnakuja mnaongea na watu, mnaongea na watu ndio muwaelezee. Unajua sio kuingia hivyo tu kidini, mnaingia tu hivyo. Lazima ukuje ueleze mtu, ueleze mtu, ueleze mtu, ndio sasa akiingia hivyo anajua maana ya Uislamu.
Yaani nimesema vizuri kabisa. Yaani you are very wise. Kwa sababu ukiambia mtu ingia katika dini na hii dini hajui inafundisha nini, sasa atakuwa ameingia tu blindly, yani kama kipofu tu.
Hajui ameelekea wapi, hajui nini amefuata. Lakini unapofundishwa Uislamu, tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ana sifa hizi na hizi na hizi, ukafanya maamuzi yako kama wewe, basi unakuwa umefaulu kabisa. Hata ukiingia unaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu bila tabu. Lakini ukiambiwa ingia katika Uislamu ukakimbia kama vile watu wanaingia kwenye vyama. Na unajua watu wengine wanatafuta kitoweo. Akiona huku kwenye chama hiki hakuna kitu, anahama chama kingine. Hasa katika dini haifai hivyo, kwa sababu ni mambo na moto ama pepo. Either you go to paradise ama uende wapi? Hell. Unatakiwa you make a very mature decision kwamba nimesikia Uislamu ni mzuri, unaamua kuwa Muislamu. Kwa hivyo ndio maana tunaambia usione msikiti kama ni nyumba ya mtu binafsi kwamba huwezi kufika huko. You are welcome.
Na uko msikiti mtu kama mimi anaweza tu kuja soma?
Unaruhusiwa uje usome, ufundishwe Uislamu, ufundishwe dini, ujue nani Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, ujue Yesu katika Uislamu ni nani, ujue Musa katika Uislamu ni nani, alisemaje, alifundisha nini, yote ufundishwe free.
Na kanisa yani sasa iko Sagana?
Kuna unaitwa msikiti, sio kanisa.
Msikiti iko Sagana. Oh, pole.
Kuna Sagana, kuna Karatina, kuna Baricho.
Baricho iko.
Iko. Murang'a.
Najua Sagana lakini Murang'a sijui hata Baricho.
Wewe umezaliwa wapi?
Mimi ni wa hapa.
Basi hapa Sagana si mbali, kilomita ngapi?
Na kijiji ya kwenu kabisa kabisa ni gani?
Si mimi nazaliwa hapa.
Hapa hapa Kibingoti. Kwa hivyo hapa Sagana si ndio karibu. Nilikuwa nafikiria uko na huku ndani ndani Baricho nayo tuko na msikiti kubwa pale. Na sasa nilikuwa nafikiria kwenu karibu na hapo.
Hizi kilomita ngapi kwenda Sagana hapa?
Kama 10.
Kilomita 10 si mbali, unaweza panda matatu hapa ukafika hapo dakika 10 ukasoma 30 minutes ukarudi kazi yako.
Asante.
Asante sana. Sasa kufikia hapo tutarudi tena mara nyingine inshallah ili tuweze kuendelea kuwafundisha watu kuhusiana na dini ya Uislamu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Inshallah tunasema billahi tawfik, na kama huja subscribe kwenye channel yetu na kushauri ama na kusihi uweze kusubscribe, na vile vile unaweza kulike, unaweza kucomment hapo, lakini usicomment matusi. Ni vizuri kuheshimu watu wa kila imani. Kama wewe sio Muislamu, mheshimu Muislamu. Kama wewe ni Muislamu, heshimu watu wa imani zingine. Inshallah unaweza kusubscribe pia kwenye channel yetu na ukashare hii content ili watu wengine pia waweze kujifunza inshallah. Tunasema billahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
Ahlan wa sahlan wa marhaban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwanza kabisa namshukuru Allah kuweza kutujalia kutupatia tena fursa kama hii ya kuweza kukumbushana. Uislamu ni dini ya kukumbushana. Kama vile naviona katika mambo ya kidunia siku hizi kila kitu kinakumbushwa. Hivi sasa wengi wanaelewa ya kwamba Safaricom ni laini ambayo inafanya kazi ama ni mtandao ambao kwamba ni muhimu, lakini kila wakati tunakumbushwa, edha kwa simu yako, edha kwa redio, edha kwa TV, tunakumbushwa. Haya yote yametoka kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min, kumbusha, huo ukumbusho utawafaa wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah tunashukuru ya kwamba katika chombo chetu hiki tuko nacho hapa ni chombo cha wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaokimiliki na wale ambao kwamba ni wafuatilizi. Alhamdulillah, tunashukuru Allah. Kwa ukumbusho, nafikiri tunakumbusha kuhusu masala ya madrasa. Masala ya kimadrasa ni masala ambayo kwamba ni muhimu zaidi na yametukabili. Tumemla ng'ombe, tutasema labda tumebakisha nini, mkia ndio ambao kwamba umebaki. Kwa lugha ya huko wanahitaji mutingoe. Ndio ambao kwamba umebaki, kwa sababu ukiangalia kwenye tulitoka kuanzia kwa msikiti mpaka kwa choo na nyumba ya imamu mpaka pale penye tumefika, tutasema ya kwamba labda tumebakisha nini, mkia. Lakini sasa penye imefika ndipo kwenye ushindi, pale ambapo kwamba imefika, kwa sababu hii ni marathon. Kwa hivyo pale ambapo kwamba tumefikia ndipo tunaangaliwa finishing yetu vile ambavyo kwamba itafanya nini, itafanyika.
Ni mengi katika majengo ambayo kwamba huanza yakafika hapo na kafanya nini? Yakakwamia hapo. Lakini sisi hatuombi hilo, ndio maana nasi hatuchoki kurudi katika chaneli hii ambayo kwamba ndiye mdhamini mkubwa wa mjengo huu ni hii channel. Sisi tunaongea na nyinyi ambao kwamba mnaangalia, wale ambao kwamba wanafanya nini, wanatufadhili. Kwa hivyo watukufu wa Islam, langu tu nitakalosema ni kwamba Sheikh wangu nafikiri alisema kujua kwa huenda hatutaongea kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, watu wataangalia mambo ya futari. Lakini mimi kidogo nitatilia mkazo ya kwamba kama kuna mwezi ambao kwamba unahimiza zaidi watu kutoa kwa ajili ya Allah ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kusimamia mambo ya futari na katika kutengeneza mambo ya sadaka tijaria. Hapo natakikana tuweke kipimo, watukufu wa Islamu, kile ambacho utakitoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kitengeneze sadaka tijaria, na kile ambacho kwamba unakitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani ambacho kwamba kitafanya nini, ambacho kwamba kitakuwa ni watu kula futari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapo kidogo tutaangalia na tuone wapi kuna uzito. Watukufu wa Islam, jengo hili tunarudi tukisema ya kwamba lina umuhimu zaidi sana liishe. Nafikiri ni juzi tu ambapo kwamba tulikuwa tumewapokea wageni kutoka sehemu tofauti tofauti kwa kaunti yetu, na hiyo nafikiri tuna kaunti ni ya pili upande huo. Wote wametoka huko, lakini wamekuja kwa malengo ya kuona msikiti mzuri ambao ulijengwa wapi? Mukurweini, na kuona madrasa, na wakauliza madrasa itakwisha lini? Tunajitolea hata sisi kuja kufanya nini? Kuja kusoma. Kwa sababu wakasema, walikuwa ni maadamu wawili, wakasema ya kwamba wao walioleka kwa Waislamu lakini hawajasoma vile. Kwa hivyo itakuwa vizuri sana ikiwa mjengo kama huu utakwisha na kuwe kuna mafunzo ambayo yana utaratibu wa Kiislamu, waje wao wanafanya nini? Wanapata mafunzo. Na kati ya hao wawili mtihani ni kwamba kila mmoja aliolewa na kwao ni yeye peke yake ndiye Muislamu, na wale waliowaoa nao pia nao wamefanya kusilimu. Kwa hivyo wanaume waume wao walisilimu na wao nao walisilimu. Tunaona mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu dini hii ni yake. Aliyesilimu na aliyesilimu wakaoana. Lakini Mwenyezi Mungu aliwapatia mapenzi ya dini, kwa sababu ukiona mtu alifuatilia channel akaangalia na akachukua gari akatoka huko akaja mpaka hapa akaona kile kinachofanyika hapa, bila shaka ni jambo ambalo kwamba ni la kufurahisha sana. Watukufu wa Islam, watazamaji wa chaneli yetu tukufu, huu ndio mwezi wa kuvuna, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema shahru Rajab shahrullah, alisema mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Sha'ban, na mwezi wa Sha'ban akasema shahru habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema mwezi wa Sha'ban ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasema ya kwamba wa Ramadhan shahru ummati, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tukiwa mwezi wa Sha'ban tayari tuna maandalizi ya mwezi wa nini? Ya mwezi wa Ramadhani. Maana Waswahili wanatuambia kwamba usafi wa Ijumaa ufanywa lini? Alhamis. Ukifanya usafi Alhamisi ndio usafi wa Ijumaa. Kwa hivyo watukufu wa Islam, katika haya maandalizi ndani yake tuangalie ya kwamba tunajiandaa vipi ambavyo kwamba tutafanya nini, tutaweza kumaliza jengo hili. Jengo hili ama hakika likisimama pale ambapo kwamba limesimama, halitakuwa limeleta natija. Hata wale ambao kwamba walitoa natija watashindwa kupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya haitatumika vile ambavyo kwamba inafanya nini, inatakikaniwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa fi dhalika faliyatanafasil mutanafisun, kwa sababu ya kufanya mambo ya kheri na washindane wale ambao kwamba ni wenye kushindana. Kwa hivyo katika yale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, yanatakikaniwa iwapo sisi tunaondoka katika ulimwengu huu, iwe ni nafasi kubwa sana ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapoenda tuone au tuache athari ambayo kwamba itakuwa imebakia katika ulimwengu huu.
Na athari ambayo kwamba inabakia ni athari gani? Ni athari ambayo kwamba umewacha sadaka tijari ya mahali ambapo kwamba ulitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut, toeni kile ambacho kwamba nimewaruzuku kabla haijawafikia mmoja wenu mauti. Alafu akafanya nini? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin. Kwa hivyo tayari anapofikia hapo atakuwa yeye anafanya nini? Ana regret, atakuwa anajuta, laitani ningelikuwa ninafanya nini? Ninacheleweshwa kwa haya mauti nilionayo yalionipata saa hizi, labda ningetoa sadaka na ningefanya au ningekuwa katika watu wema. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, vile vile ambavyo kwamba tunajiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujue ndani ya maandalizi ya kufanya kheri ni juu ya kutengeneza jengo hili ambalo kwamba tulilianzisha kuanzia chini mpaka pale ambapo kwamba tumefika.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye